Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ambazo ninaamini ya kwamba utaweza na kuzipokea kwa wingi. Hivyo basi, karibu tubarikiwe pamoja.
Kuna dada watazamaji, naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, nami si jambo. Kwa jina ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma, ambao naenda kukuletea neno la Mungu ambalo ni neno la manufaa, na kawaida neno la Mungu huwa linatuhimiza mambo mengine twayajua na mengine hatuyajui, ni ya kutia nguvu na mengine mengi. Naomba tupate kusoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, ni sura ya 2 mstari wa 52. Nasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Tuombeni ni kwa ajili ya neno. Mungu Baba na Mungu Mwenyezi, uishie milele, uketie mahali pako patakatifu, katika kiti cha enzi, mahali ambapo pameinuka sana. Sisi ni binadamu katika ulimwengu wa shida. Naomba ili ukaweze kutusamea, naomba upokee shukurani zetu, naomba ukaweze kutusaidia na kutuongoza. Tuseme sana napo neno lako, endapo Mungu wetu tutaona Mungu wetu hakika mwanzo na mwisho tukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo twaomba, amen. Kichwa chetu cha siku ya leo kuhusu mahubiri ya siku ya leo ni kuendelea kukua, kuendelea kukua ndani ya Kristo. Kwa hivyo leo nimekuja kuongea na Wakristo na sina ubaguzi. Ikiwa haujakuwa Mkristo, basi ninakuomba ujiunge nasi, sikilize neno la Mungu vile Mkristo anapaswa kuwa ili aweze kubarikiwa na ili aweze kumuona Mungu. Na kama vile tumeweza kusoma, ningependa kutoa mfano, kwa maana kichwa chetu kimesema ni kuendelea. Ukiwa Mkristo unapaswa kuendelea na kukua. Kwa hivyo ningependa kutoa mfano ili tuweze pia kufikiria kuhusu huyo mfano. Mzazi anaweza zaa mtoto na akizaa mtoto anangojea huyo mtoto aweze kukua. Mtoto anaweza zalika na aendelee, aanze tuseme kukaa chini, aanze kutambaa na asimame na aende. Na ikiwa mzazi anaweza zaa mtoto amuone hawezi akakaa chini, hata hawezi akatembea, na awe anaa kutambaa, anaanza kushindwa. Kweli, mbona mimi nimezaa mtoto wa aina gani? Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, kwa sababu umezalika ndani ya Yesu Kristo. Ulipompokea Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu aliyezaliwa ni mkombozi, anatarajia na anangojea akuone sasa ukikua na ukui, unakaa yule mtoto. Wewe umemweka Mungu akishangaa kwa nini? Na utamuweka akishangaa akiona mtoto wake ambaye ameokoka na huku akui. Ni mpaka lini Mungu atazidi kutazama na aone ukui? Basi ningependa kuongea mambo matatu katika huo mstari, na jambo ya kwanza inasema huyu Yesu aliyezaliwa yeye mwenyewe kama mfano wetu aliendelea kuwa na hekima. Alikuwa katika hekima. Tunamuona mahali pengine katika maandiko yakisema Yesu alienda hekaluni penye walikuwa na wazee akiwa 12 years, alianza kuwauliza maswali, pia nao walikuwa wanamuuliza maswali na alikuwa anajibu. Wakajiuliza, na huyu kijana ni wa aina gani? Yuko na hekima ya namna hii ama ya namna hii? Yesu Kristo anatutazamia kwa sababu tumo tu humu duniani kama vile yeye alikuweko katika hii dunia. Anatazamia sisi atuone tukiwa na hekima. Na hii hekima tutaitoa wapi? Hekima tunaitoa kwa Yesu Kristo. Na ni nini itaweza kutusaidia tukiwa ndani ya huyo Yesu Kristo ili tuweze kupata hiyo hekima? Unapaswa kusoma Biblia, neno la Mungu. Hapo utajengeka kiroho, kimwili na hata hekima. Na utakapokuwa ukiongea, utaongea maneno ya mwenye hekima. Na hapo hapo utaweza kutofautisha kama Mkristo, ikiwa ni mtu amekuja kwako, utaweza kutofautisha huyu mtu yuko na roho gani, yale mambo anaweza kuniambia. Utatofautisha kwa sababu ikiwa ni mazuri utatofautisha, na ikiwa ni mabaya yametoka kwa shetani, amekuja kukupotosha, kukutoa kwa ile imani, kwa tumaini yako. Hakika utajua, na yule roho utakuwa naye ama unakaa naye, atakuhimiza akuambie usijaribu kufanya hii, usijaribu kutenda ile jambo. Na hatimaye kweli watu wataweza kushuhudia fulani wa fulani ni mwerevu, anakaanga na hekima, anakuwa na hekima. Na vile vile shetani hataweza kukupotosha na shetani hataweza kukudanganya, kwa sababu tunakaa tu hii dunia ya shetani. Kwa hivyo akija, kwa sababu uko na hekima, tukumbuke Mathayo sura ya 4. Yesu Kristo aliweza kujaribiwa na shetani, na kwa sababu alikuwa na hekima alimjibu kwa maandiko. Hata shetani alipomsomea maandiko alimjibu tena na hekima kwa maandiko, na hakuanguka katika dhambi ya hiyo majaribu. Watu watakuja wakupotoshe tena, wakikuambia wachana na huyu Mungu wako, Mungu wako hana pesa, Mungu wako hakika hautatambulikana kama wewe ni mtu mkubwa. Tuende nikuonyeshe, ati muende mahali pengine mpate nguvu, mpewe za kuongea, za kuhubiri. Hata wakati mwingine usikubali. Ndugu mpenzi mtazamaji, naongea na Mkristo, naongea hata na wahubiri, kuwahimiza ya kwamba tuwe na hekima, na hekima itatusaidia kutofautisha ni nani anatuongelesha na ni nani ametukabilia na ni nani amepanga hiki na kile. Kwa hivyo Yesu Kristo, jambo la kwanza, alikuwa akiwa na hekima. Kama Wakristo tukue na tuendelee tukiwa na hekima. Jambo la pili, Yesu Kristo aliweza kukua kwa kimo. Tunaweza shangaa tuseme nini tukisema, tunasema nini tukisema alikuwa kwa kimo? Ndio, kwa mwili alikuwa, kwa sababu alikuwa mwanadamu, aliweza kukua kwa mwili. Yesu Kristo alikuwa akitumia, alikuwa wazazi walikuwa wanatumia nini? Ni ukweli, tunakumbuka vizuri sana mamajusi walipokuja wakati Yesu alipozaliwa, walikuja wakibeba dhahabu, uvumba na manemane, na hizo zote wakamkabidhi mamaye Yesu Kristo na babake. Walipokaa kwa hiyo miaka yote waliweza kutumia hizo fedha, ama waliuza wakapata fedha, na zingine ni fedha. Kwa hivyo Yesu Kristo katika kukua kwake hakukuwa na shida. Unaweza jiuliza, tunaambiwa kuhusu kupewa fedha na zile walikuja nazo za nini, zinatusaidiaje? Ni ukweli mtubu ya kwamba Kama Mkristo wa kweli, lazima upate mfano kutoka hapa. Mamajusi walikuwa tu anabeba hizi zawadi, na wewe mwenyewe kwa sababu unasoma, kwa sababu ulisikia, unapaswa kuwa pia unabeba zawadi kwa kazi ya Mungu. Unapaswa kuwa mfanyi kazi wa Mungu, na huwezi kusema na kutuambia unakuwa ikiwa utoi sadaka, ikiwa utoi fungu la 10, na ikiwa ufanyi kazi na utoi kama vile mamajusi. Na kwa maana ni msimu wa Christmas, hekima yako iko wapi ya kutoa? Na kukua kwako kwa kimo, kwa maana akili uko nayo iko wapi? Umemfanyia Mungu kazi ndiyo utimize na usababisha wengine kukua kwa kimo, kwa sababu unapotoa unatangaza habari njema kwa kutoa. Kuna wengine wataenda kufikiwa mahali ni kwa sababu umetoa, na watakuwa pia kwa kimo wakiuliziwa. Ningependa kuongea tena jambo la tatu ambayo tunaitoa katika huo mstari wa 52, na hiyo jambo la tatu ni kupendeza kwa Mungu na binadamu. Yesu Kristo alipendeza kwa Mungu. Ni ukweli Yesu Kristo alitoka mbinguni, alikuwa Mungu, lakini alipozalika hapa ulimwenguni kama duniani hii, alizaliwa kama mtoto, akachukua mwili wa binadamu. Na akiwa na huyo mwili, alikuwa na wazazi, alikuwa na watu wale alikuwa anaidarakti na wao, na Yesu Kristo alimpendeza Mungu. Yale yote Mungu Baba alivyokuwa anamwambia, alikuwa anatii. Kweli alikuwa mtiifu, kwa sababu ilikuwa ni lazima atii kutoka mbinguni ndiposa aweze kutufunza pia sisi tuliomo hapa duniani. Yesu Kristo, ili kuonyesha alikuwa anapendeza kwa Mungu, alikuwa anasoma neno lake, alikuwa anaomba. Tunamuona tu akisoma, akisomea watu, tunamuona tu, hata akiacha watu anaenda kusoma neno. Kwa hivyo alikuwa anasoma neno. Nikiconclude hapo, wewe kama unampendeza Mungu, unakaa kama vile Yesu alikuwa anakaa, unafanya kama vile Yesu alikuwa anafanya. Alikuwa mtiifu, wewe mtiifu kwa Mungu wako, wewe ni mtiifu, unalisoma neno, unaomba. Jiuliza maswali mengi ni mengi, na hapo utapata jibu. Nikisema Yesu alikuwa anapendeza kwa binadamu, Yesu mwenyewe alikuwa anapendeza kwa wanadamu. Kwa sababu Biblia inasemaje? Katika huo mstari wa 49 inasema, na wakashuka na akaenda na wazazi wao na akawa mtiifu, akawatii. Kwa hivyo Yesu alikuwa anapendeza kwa wazazi wake. Na sisi wenyewe, hakuna mtu ambaye hana wazazi. Kwa hivyo ninakuomba na ninakusihi uwe unapendeza, unafanya yale yote ni mazuri, sio yale mabaya. Yale yote ni mazuri, yanampendeza Mungu na yanapendeza hata hawa wanadamu. Tafadhali, ili uwe mtiifu na uwe unapendeza. Na tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 14 unasema, tafuteni kuwa na bidii kwa watu, kwa Mungu na kwa wanadamu. Tafuteni kuwa na bidii na kuwa na amani kwa watu na hata Mungu. Hiyo Biblia na hiyo verse inasema hivyo. Kwa hivyo ili tupendeze kwa Mungu na kwa wanadamu, Biblia inatuambia tutafute kuwa na bidii, tuwe na bidii na imani ama amani na watu wale wengine. Usipokuwa na imani, ukiwa mtu wa kufuruga watu, kugombanisha watu, kutetesha watu, mtu ambaye hana amani na watu, Utatuambia umeokoka. Na ukisema umeokoka, matendo yako yako wapi? Ikiwa uko hivyo, tafadhali ndugu zangu wapenzi watazamaji, hii ni neno la Mungu na hakika limetufunza tuendelee na kukua tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Na kuendelea na kukua, tumepata maneno matatu yale ambao tumetoa katika huo mstari. Kwa hivyo ni lazima uwe na hekima, ukue katika kimo, tumeona ni matendo yetu, na uweze kupendeza kwa Mungu na kwa binadamu. Kwa hivyo tafadhali, ingawaje tu ni mstari mmoja, lakini uko na maneno yenye uwezo, na ni lazima, inatuonyesha ni lazima uendelee na kukua. Ikiwa uliokoka na unaendelea na kuzidi ndani ya Yesu, tukuone ukianza kuhubiri neno la Mungu kwa kutoa na kwa kuwaombea watu, uonekane tu ukikua na ukiendelea tu hivyo, uwe na hekima na maarifa yaonekane ndani yako. Kwa hivyo tujaribu sana tupendeze kwa Mungu, kwa sababu anatazama akiwa juu mbinguni, aone yale matendo tunayoyatenda yanapendeza kwetu na kwake Mungu mwenyewe. Kwa hivyo nashukuru sana ni kwa ajili ya hayo maandiko. Na basi ikiwa hujaokoka, ndugu yangu na dada yangu, ni juu yako kujipima na kuanza kulinganisha haya maandiko na wewe mwenyewe, ya kwamba ikiwa haujaokoka kweli hautaweza kuwa na hekima, na hekima yako iko na mwisho. Hautaweza kukua kwa kimo, kwa sababu kimo chako kiko na mwisho. Hutaweza kumpendeza Mungu, na ukipendeza wanadamu, wanadamu watakufanyiaje? Si ni heri uokoke, uanze kufanyia Mungu kazi, uanze kukua ndani yake huyu Yesu Kristo, na umpendeze Mungu na pia upendeze wanadamu ukiwa ndani ya huyu Mungu ama ndani ya Yesu. Ni neno la Mungu. Mungu alibariki neno lake. Na tuombe. Mungu Baba na Mungu Mwenyezi, kama vile tumesemezana na watazamaji ya kwamba tunapaswa kuendelea na kukua ndani yako Yesu Kristo, na tukaona wale ambao hawajaokoka hawawezi kuendelea na kukua wakiwa ndani ya huyu Yesu Kristo, kwa maana bado hawajaingia ndani yake. Bwana, nawaombea na kuwakabidhi mikononi mwako, ili ukaweze kuwanenea, ukawapate mahali waliko. Roho wako Mtakatifu hakika akaweze kupenya ndani ya mioyoni mwao, na waweze kubadilika, waokoke, wafanyike kuwa watoto wako, ili waweze kukua kwa hekima na kimo, na hata wakikupendeza wewe Mungu na hata binadamu. Tusaidie Mwenyezi Mungu. Na iwapo kuna watu wako mahali pale na wako na shida Bwana, wanasikia wanapaswa kuamka ili waweze kutekeleza hayo maandiko, na hawawezi, Mungu wetu wasaidie. Kuna wale wamefungwa na shetani, naomba ukapate kuwafungua katika jina la Yesu Kristo, ili waweke huru, waweze kuingia kwa kuokoka ndani yako Yesu Kristo, na waendelee wakitekeleza hayo yote tumesoma. Mungu Baba, unatujua na unatujua wakati kama huu Bwana, unatarajia, unatazamia kuona watu wanakuwa, watu wakiwa na hekima, watu ambao hawataingia katika udanganyifu, hawatapotoshwa na yoyote yule. Wasaidie, tusaidie sisi sote. Baraka zako hazina kipimo, sifikie binadamu na watazamaji wote, ukapate kuwabariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amina. Baki ni salama.
Kuendelea na kukua. Yesu Kristo, kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa wakati ambapo aliweza na kuzaliwa. Ninajua ya kwamba yani mafikira yetu, miili yetu iko pale, hatujasahau hiyo siku ya Jumatatu. Na kama vile ambavyo unakumbuka kuzaliwa kwake, Vile ambavyo aliweza na kuzaliwa, neno la Mwenyezi Mungu na pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutukumbusha na kutufundisha na tukaweza na kujua ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuendelea na kukua katika hii hekima, akiwa na hekima nyingi, akiwa anapendeza mbele za binadamu na mbele za Mungu mwenyewe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tuendelee na kukua tukiwa na hekima, tukiwa tunapendeza Mwenyezi Mungu na tukiwa hata tunapendeza mbele za macho ya binadamu. Tunaishi na watu tofauti. Unaishi na mwenzako, unakaa na mwenzako. Yaani mahali kwingi hauwezi ukawa unakaa peke yako. Wakati ambapo unaishi mbele yao wote ambao wanakuona kupitia kwa matendo yako, ukiwa unaonekana unapendeza ama haupendezi. Mwenyezi Mungu akiwa anakuangalia matendo yako, yaani vile ambavyo hata unaongea, anakuona mtu ambaye anakuwa katika hekima, mtu ambaye anapendeza mbele zake, ama ni mtu ambaye hapendezi. Tuangalie na tuzingatie hayo ambayo yalionekana kwa Yesu Kristo. Na kama vile ambavyo tuliweza na kusherehekea kuzaliwa kwake, tuonekane tukikua kama vile yeye aliweza na kukua. Ni siku ambayo ninajua ya kwamba asubuhi ya leo kuna ndugu zetu, dada zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani kuabudu Mwenyezi Mungu na kumtumikia. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awakumbuke. Na pia wewe mtazamaji wangu, yule mwingine mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akulinde na Mungu aendelee na kukutia nguvu. Nikiamini ya kwamba tunaendelea na kuhesabu masaa ili tukaweza na kuvuka mwaka mpya. Endelea ukikaa na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu anakutazama mahali popote pale ulipo. Usije ukaharibu mambo wakati ambapo unaendelea na kumalizia huu mwaka. Bye bye.